Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu kila siku ninapotembea na popote ninapokuwa.
Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninakusalimu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki cha Taa ya Miguu kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki. Siku za Jumatatu na Ijumaa unatupata saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa usiku wa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5. Pia kinakuwa hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo la marudio lililofundishwa siku za nyuma. Taa ya Miguu inapatikana pia mtandaoni kupitia YouTube. Ukiingia YouTube unaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakutana siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, kutoa ushauri wa kiroho na kukupa wewe mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi ya aina zote. Mpendwa msikilizaji, usiwe mradi wa kuombewa. Wewe mwenyewe unaweza ukasimama mbele za Mungu, ukajiombea, ukatamka haja yako, Mungu akakuponya, Mungu akakufungua katika vifungo vya giza kwa mwongozo ambao Mungu huwa anatupa mara kwa mara. Usikose kuja Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Jumapili saa 4 mpaka saa 6. Saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana kwa simu namba 0784 769 223. Utakutana na mchungaji Evelyn Mbise, atakuelekeza namna ya kufika Mispa. Ninarudia namba ya mchungaji Evelyn Mbise kwa ajili ya maelekezo namna ya kufika Mispa, 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Utukufu, ukuu na uweza una wewe Jehova Mungu uishie milele, Alfa na Omega. Jina lako ni Yahwe, jina lako ni Jehova, jina lako ni mzee wa siku. Utukuzwe milele yote. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambapo Bwana uko tayari kutusikizisha neno lako lililo hai, mkate wa uzima. Mungu ukashughulike na maisha yetu, ukaandae masikio yetu ya ndani tuweze kulipokea neno hili na kulihifadhi katika mioyo yetu, na hatimaye jina lako Mungu likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kukuletea kipindi cha Taa ya Miguu leo katika studio hizi ninaye Engineer Rogers Ngatale ambaye yuko nyuma ya kamera, lakini wakati huo huo ndiye msimamizi wa kipindi. Na mimi utakayekuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja tunakualika ufuatane nasi katika somo linalosema yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Ni wakati mwafaka kabisa Roho Mtakatifu kupitia Taa ya Miguu anakuletea hili somo linalosema yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Wale wanaoandika, narudia, yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Haleluya. Katika somo lililopita, taa ya miguu imetoka kuzindua Operation Kamata Kamata. Tulisema tunafungua na tunazindua na tunaanza Operation Kamata Kamata akina Yona ambao wako katika merikebu Tanzania na wanasababisha tufani na upepo mkali, na hivyo basi wanasababisha bahari kuchafuka sana. Bahari inachafuka sana kiasi kwamba merikebu Tanzania iko hatarini kuvunjika. Tukaona kwamba tusikubali merikebu hii ivunjike, na tukaona kwamba ili kuiponya merikebu inabidi bahari iwe shwari, bahari itulie, ndipo merikebu haitavunjika na sisi abiria tutapona na mizigo yetu itapona. Likaja swali, ili bahari iwe shwari na hivyo merikebu iweze kupona isivunjike, dawa yake ni nini? Tukakuta katika kile kitabu cha Yona sura ya kwanza, nahodha wa merikebu alipomuuliza Yona ya kwamba tukutendeje ili bahari itulie? Yona akasema, nikamateni mnitupe baharini, nayo bahari itatulia. Kwa hiyo tukajua kwamba kumbe akina Yona tabia yao, japo wanajijua kwamba wao ndio wanaosababisha dhoruba na tufani, japo wanajijua kwamba ule upepo mkali umekuja kwa sababu yao, japo wanajijua ya kwamba bahari inachafuka kwa sababu yao, na japo wanajua kwamba merikebu itavunjika kwa sababu yao, lakini huwa hawako tayari kujitupa baharini. Wanasema nikamateni mnitupe baharini. Ndipo taa ya miguu ikatangaza operesheni Kamata Kamata, kukamata akina Yona walioko kwenye merikebu Tanzania popote walipo, bila kujali majina yao, bila kujali vyeo vyao. Tulitangaza operation Kamata Kamata. Akina Yona watakamatwa na kutupwa baharini. Ili nini? Abiria sisi kwenye merikebu Tanzania tusafiri kwa raha, ili merikebu yetu isivunjike. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Sasa basi, kwa nini somo hili leo linakuja ya kwamba yaone maombi katika umuhimu na uweza wake? Ni kwamba tulipotangaza operesheni Kamata Kamata akina Yona, swali linalofuatia, tunawakamataje? Haleluya, tunawakamataje? Akina Yona wanakamatwa kwa njia ya maombi. Yaani hata kama unaona wanatisha kiasi gani, wanakamatika hao kwa maombi. Hatuendi popote na kamba tukamfunga Yona. Maombi ndio kamba zenyewe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ndio maana kichwa cha somo leo ni ambalo ni somo linafuatia mara baada ya kutangaza operation Kamata Kamata kina Yona, yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Leo itakuwa ni sehemu ya kwanza. Hili somo litaendelea tena katika wakati mwingine. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ya somo linalosema yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Tunaposoma katika Zaburi ya 149, Zaburi ya 149, Biblia inatuambia kitu kuhusu operation Kamata Kamata. Zaburi 149 ukianzia mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inasema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Mstari wa 8, Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hivyo ndivyo hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumetangaza operation kamata kamata kina Yona, tunawakamata kwa maombi, eh? Unajua hawa kina Yona ni ufalme wa aina yake, lakini ashukuriwe Mungu anatuahidi katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, ananiahidi mimi, anakuahidi wewe ambaye umemwamini Kristo kwamba nimekuweka juu ya falme, nimekuweka juu ya falme ili kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza. Kwa hiyo mimi na wewe unayenisikiliza tumewekwa juu ya falme za kina Yona. Kina Yona ni ufalme wa aina yake, lakini Mungu anatuhakikishia ametuweka juu ya falme ili kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Ndio maana kwa ujasiri kabisa tunasema operation kamata kamata kina Yona tutaifanya, tutawakamata kwa sababu tuko juu ya falme za kina Yona. Na kwa kuwa hizi ni falme, akina Yona ni falme, ndipo nimekusomea katika hiyo Zaburi ya 149. Tutawafunga wafalme kwa minyororo, wafalme wa hizo falme. Hakuna ufalme bila mfalme. Tutawafunga wafalme wa hizo falme za kina Yona kwa minyororo, alafu kuna wakuu wa hizo falme za kina Yona. Hao wakuu tutawafunga kwa pingu za chuma na kuwatupa baharini. Lakini ufungaji wake tunawafunga kwa maombi, tunawakamata kwa maombi. Kwa hiyo silaha inayo nyenzo inayokwenda kutusaidia, nyenzo tunayoenda kuitumia katika kuwakamata kina Yona na kuwatupa baharini ni nyenzo inayoitwa maombi. Maombi ni nyenzo ya muhimu. Labda ulikuwa hujajua umuhimu na uzito wa maombi. Labda ulikuwa hujajua umuhimu na uweza wa maombi. Fuatana na Taa ya Miguu katika sehemu ya kwanza leo, na siku nyingine itakuwa sehemu ya pili, ili uweze kujua ni kwa namna gani operation kamata kamata kina Yona inawezeshwa kwa nyenzo muhimu kabisa ya maombi. Tunaposoma Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, Biblia inasema, naye kwa sababu hii, anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Haleluya. Unaona kwa nini Kristo yu hai siku zote? Yu hai jana, yu hai leo, yu hai kesho, yu hai milele. Yu hai siku zote ili awe anaomba. Nataka uone umuhimu wa maombi, kwamba maombi ni ofisi inayomweka Yesu aendelee kuwa hai ili atuombee. Maombi yana umuhimu wa pekee kwa sababu tunamsoma hapa Yesu Kristo, Waebrania 7:25, kwamba yu hai siku zote ili atuombee. Kumbe kati ya mambo ya msingi kabisa kwa nini Yesu yu hai siku zote ni ili atuombee. Nataka uone uweza na umuhimu wa maombi. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaposoma katika Warumi 8:26, Warumi 8:26, tunajua kwamba Warumi 8:26 inatuambia kwamba Roho Mtakatifu ambaye anajua udhaifu wetu katika kuomba, hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu ndiye hutusaidia kuomba, anatusaidia udhaifu wetu katika kuomba. Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayejua moyo wa Mungu unataka nini.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa namna ya kuugua kusikoweza kutamkwa mbele za Mungu. Kwa hiyo anatuombea. Sasa unaweza ukaona kwamba maombi ni ofisi ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wewe unapoingia kwenye maombi, maana yake ni kwamba unafanya kazi ofisi moja na Yesu Kristo, unafanya kazi ofisi moja na Roho Mtakatifu. Maana Yesu tumemsoma kwenye Ibrania 7:25, yu hai siku zote ili atuombe. Kwa hiyo yuko pale, yeye yuko kwenye maombi. Na Yesu kwenye Yohana 14 aliposema nitawaletea msaidizi, msaidizi naye ni nani? Ni Roho Mtakatifu, ambaye ndiye tumemkuta kwenye Warumi 8:26 kwamba kwa kuwa hatujui kuomba ipasavyo, yeye ndio huwa anatusaidia kuomba. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu Kristo, nafsi mbili za Mungu muda wote ziko katika maombi. Mpendwa msikilizaji, nataka ujue umuhimu na uweza wa maombi, kwamba maombi ni kazi, maombi ni ofisi ambayo inawaweka nafsi mbili za Mungu wakati wote wawe kazini. Maombi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo wewe unapoingia katika maombi, kama ulikuwa hujui, moja kwa moja uko katika ofisi ya Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo. Unakuwa unafanya kazi pamoja na Yesu Kristo, unafanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Maombi ni ofisi inayohusisha nafsi mbili za Mungu, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nataka uone umuhimu na uweza wa maombi. Sasa kama nafsi hizi mbili ndizo zimekamata ofisi ya maombi, mimi na wewe tunapoungana na ofisi hii ya maombi kufanya kamata kamata, operation kamata kamata ya kina Yona, unadhani kuna kushindwa? Hakuna kushindwa. Kufanikiwa ni lazima. Yaani hii operation ni zoezi litakalofanikiwa sana, kwa sababu linafanyika kutoka kwenye ofisi ambako nafsi mbili za Mungu zinafanya kazi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Paulo anatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 ni mstari wenye maneno matatu tu. Haleluya. Ni mstari una maneno matatu. Mstari huu unasema ombeni bila kukoma. Ni mstari maneno matatu, ombeni bila kukoma. Sasa unapoambiwa ombeni bila kukoma, manake nini? Manake ni kwamba bila kukoma muda wote wewe uko kwenye ile ofisi ambayo inaendeshwa na nafsi mbili za Mungu. Ombeni bila kukoma. Unapoingia kwenye maombi, tumesema moja kwa moja umeingia kwenye ofisi ambayo inaendeshwa na nafsi mbili za Mungu, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inakupa wewe nafasi ya kukaa katika uwepo wa Mungu muda wote. Yaani kama unaomba bila kukoma, manake muda wote wewe kushoto kwako yuko Roho Mtakatifu, kulia kwako yuko Yesu Kristo. Vyovyote ilivyo, lakini upo na hao, upo na hizo nafsi mbili za Mungu. Kuomba bila kukoma manake ni kuwa na hizi nafsi mbili za Mungu wakati wote bila kukoma. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Hebu tuangalie sasa mambo ambayo maombi yanaweza kufanya. La kwanza, bila umuhimu wake, yani yote ni ya muhimu, ila ni kwamba lazima liwepo la kwanza, la pili na kadhalika. Maombi yana uwezo wa kutikisa. Maombi yana uwezo wa kutikisa. Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31a. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31a. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Halo.
Maombi yana uwezo wa kutikisa. Hatuambiwi kwamba hao watu wa mitume walipoanza maombi walianza kushika milango, madirisha wakatikisa. Maombi yalitikisa ile sehemu. Na vile vile ukienda Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na wa 26, tunakuta maneno haya: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Shujaa msalaba inuliwe. Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Wanachoamua kufanya, hawalalamiki, hawatukani, hawaanzi kulaumu serikali ya Rumi. Wao wanaamua kumwomba Mungu na kumwimbia nyimbo. Matokeo yake tetemeko likaja. Matokeo yake misingi ya gereza ikatikisika. Na misingi ya gereza inapotikisika, milango inafunguka, vifungo vya wote, mpaka na wale ambao walikuwa tu wasikilizaji wanawashangaa, wanawacheka, milokole inayo sasa inaimba huku imefungwa. Na wenyewe pia vifungo vililegezwa. Wamefungwa mikatale, wamefungwa kamba, wamefungwa minyororo, wote vifungo vikalegezwa kwa sababu ya gereza misingi yake kutikisika. Kilichotikisa misingi ya gereza si kingine, ni maombi na nyimbo za sifa. Shujaa msalaba inuliwe. Nakwambia hivi, akina Yona tutawakamata kwa maombi, kwa sababu yana uwezo wa kutikisa. Shujaa msalaba ainuliwe. Niliwahi kukuambia ushuhuda mwaka mmoja huko nyuma. Nilikuwa naenda safari ya kiserikali kwenye nchi moja Afrika Magharibi inaitwa Senegal. Nikaondoka Dar es Salaam mpaka Addis Ababa. Pale ilikuwa tupate ndege nyingine kutoka Addis Ababa mpaka mji mkuu wa Senegal ambao ni Dakar. Sio Dhaka. Dhaka ni mji huko India huko. Hii ya Afrika Magharibi ni Dakar. Jiografia leo, shujaa msalaba inuliwe. Kwa tulipofika Addis Ababa nchini Ethiopia, tukaambiwa kwamba ndege tunayotakiwa kusafiri nayo kuelekea Dakar imepata hitilafu. Kwa hiyo itatupasa kusubiri ndege nyingine. Tukakaa pale masaa 5. Matokeo yake ni kwamba safari yetu sasa ikawa imevurugika. Kwa maana kwamba tulikuwa tunavurugiwa utaratibu wa kuunganisha ndege zingine mpaka kufika Dakar, Senegal. Kwa hiyo tukalazimika baada ya kutoka Addis Ababa, tukalazimika kutua Abidjan. Abidjan ni mji uko katika nchi inaitwa Ivory Coast. Lakini wenyewe kwa sababu walitawaliwa na Wafaransa, wanapenda kuiita ile nchi kwa Kifaransa. Inaitwa Cote d'Ivoire. Leo pia lugha. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo inaitwa Ivory Coast kwa maana kwamba ilikuwa ni nchi ambayo enzi za utumwa, watu watumwa walikuwa wanabeba sana pembe za ndovu. Ndio maana pakaitwa Ivory Coast, kwamba ni pwani ambayo inasafirisha sana pembe za ndovu. Kwa wewe ambaye hujaunganisha bado, kwa Kiingereza pembe za ndovu zinaitwa ivory. Ndio maana wale nchi wakaita Ivory Coast. Leo ni mchanganyiko wa elimu. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo tukalazimika kutua ule mji Abidjan ambao ni mji mkuu wa Cote d'Ivoire au Ivory Coast. Tulipotua pale ni usiku, ikabidi kupitia sehemu zote za uhamiaji. Wakati tunapitia sehemu za uhamiaji, mimi Sio mimi tu, lakini wote tuliokuwa kwenye ile ndege ambayo tulikuwa tunakwenda Senegal, tukaambiwa kwamba sisi ni wahamiaji haramu. Maana yamkini hatukupaswa kutua Ivory Coast, hatukupaswa kutua Abidjan. Kama ndege yetu, safari yetu ingeenda kama ilivyokuwa imepangwa, hatukuwa tunatua pale, tulikuwa tunapitiliza juu kwa juu. Lakini kwa sababu ya kuvurugika kwa safari za ndege kutokana na ucheleweshaji wa masaa 5 pale Addis Ababa, tulilazimika kutua pale na kulala pale. Kesho yake ndipo tuendelee na safari. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba sisi ni wahamiaji haramu, maana hatuna kibali cha kuingia nchini pale. Niliwahi kukuelimisha kwamba unapoingia nchi ya kigeni, kabla hujaingia ile nchi, kuna kibali unakuwa umekipata tangu wakati unaondoka nchini kwako, kinaitwa visa. Ni kweli sisi hatukuwa na visa, labda nijisemee mwenyewe, mimi sikuwa na visa kwa sababu sikuwa nahitaji kuingia kwenye nchi ile, nilikuwa napitiliza. Wale askari wa uhamiaji wakasema, wewe ni mhamiaji haramu, pasi yako ya kusafiria haijagongwa muhuri wa visa ya Ivory Coast. Nikamwambia mko sahihi, lakini angalieni mwenendo wa safari yangu tangu nimetoka Dar es Salaam mpaka kufika Addis Ababa. Ni kweli hata booking haionyeshi kwamba ninatua wapi, ninapaswa kutua hapa Abidjan. Ni kwa sababu ya kumetokea matatizo ya ndege, ndio maana nimejikuta hapa. Wakawa hawataki kuelewa. Na ujue wakati huo iko shida moja ya raia wa nchi ambazo zilikuwa makoloni ya Ufaransa. Mtu ambaye ni raia wa nchi ambayo iliwahi kuwa koloni ya Ufaransa, hata kama anajua Kiingereza, haongei Kiingereza, anaona anajidhalilisha, ataongea Kifaransa. Kwa hiyo pale vikawa vinaumana Kiingereza na Kifaransa. Ashukuriwe Mungu. Nilikuwa kidogo na okota okota mawili matatu, mimi nawajibu kwa Kiingereza. Lakini wao wakang'ang'ana kwamba mimi ni mhamiaji haramu, ananipeleka mahabusu, kesho yake nifikishwe mahakamani. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo nikapelekwa mahabusu ya uwanja wa ndege. Ile mahabusu ni chumba kimoja kidogo ambacho kina mlango tu ule wa kuingilia. Hakuna dirisha, hakuna nini, hakuna huduma za maliwato. Halafu ni mahabusu wanawekwa wanaume na wanawake humo humo na mizigo yenu humo humo. Ashukuriwe Mungu, mimi mpaka wakati nafika pale sanduku langu likawa halionekani, limepotea, si limeachwa Addis Ababa. Kumbe ulikuwa mpango wa Mungu. Ningepata maisha ya shida sana mahabusu, kwa sababu niliwaona waliokuwa na mizigo yao, masanduku, sio vitu gani wamebeba, yani wana shida kwa sababu kwanza waangalie wapi waweke masanduku, hakuna nafasi, ila lazima uwe nayo, si ya kwako. Kwa mimi nikatupwa mle mahabusu, manake hata wale askari walionisindikiza mahabusu ilibidi wapige teke ule mlango ili wale walio ndani waanguke kutengeneza nafasi ya mimi kupita, kwa hiyo kuingia. Kwa hiyo nataka uone kiasi ambacho mahabusu ilikuwa imejaa. Kwa askari anapiga teke mlango, walioegemea mlango wanaanguka, ndio mimi nasukumizwa, napata nafasi ya kuingia, alafu wanarudishia mlango. Nikaingia mle mahabusu. Nilikuwa sijamshukuru Mungu kwa kupotelewa na sanduku. Nikaanza sasa kushukuru, nikaona kwamba hakika Mungu hakutaka nipate shida mara mbili. Nikiangalia hali ya mahabusu inakatisha tamaa. Wanawake mpo humo, wanaume mko humo. Halafu yani huna namna ya kufanya isipokuwa lazima umkanyage mtu ndio upate pa kusimama. Wewe unasimama juu ya miguu ya mtu, anakutukana, anafanya nini? Atukuzwe Mungu. Nikawakumbuka Paulo na Sila. Nikakumbuka uweza wa maombi.
Nikasema hawa wote humu nimewakuta wanatukana, wanalalamika, wanatukana serikali ya Ivory Coast, wanatukana maaskari wa uwanja wa ndege. Yaani kulikuwa watu walifungua vitabu vyao vya matusi kadiri walivyoweza. Nikasema Mungu, lazima niwe tofauti na hawa. Mbona Paulo na Sila sisomi kwamba walianza kutukana serikali ya Rumi, bali walianza kuomba na kukusifu wewe Mungu, mpaka kukatokea kutikisika kwa misingi ya gereza. Shujaa msalaba ainuliwe. Nikaanza kuimba mapambio, nikaanza kuimba tena. Nilianza na pambio la Paulo na Sila. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka, na mimi Sabina nikiomba, na mimi Sabina nikiomba, milango ya gereza itafunguka. Nikaendelea kuimba pambio moja baada ya jingine. Wale mahabusu wenzangu kama ambavyo ilikuwa kwa Paulo na Sila, tumesema wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza, wakaanza kusikiliza. Wengine wanasikiliza, wengine wanafyonya, yani wengine wanakebehi. Nikasema hawa hawajakebehi vizuri kwa sababu naimba kwa Kiswahili. Nikabadilisha, nikaanza kuimba pambio za Kiingereza. Nikamsifu sana Mungu kwa Kiingereza. Bado wengine waliendelea kukebehi, wasema kama umechanganyikiwa bwana kachanganyikiwa huko huko, humu wote ni wafungwa tu, kuimba kwako kunasaidia nini? Yaani waliongea kila aina ya maudhi. Nikaona kipindi cha kuimba kinapoa, nikaanza maombi. Nikaanza kumwomba Mungu nikinena kwa lugha na wakati mwingine nanena kwa akili. Nikaomba kwenye ile mahabusu. Wakati mimi naendelea hiyo, ule mlango mara kwa mara umeshapigwa teke, mahabusu mwingine anaingizwa na masanduku yake. Shujaa msalaba ainuliwe. Wapo wasikilizaji wangu wananipigia, oh, mtumishi, yani tunatamani huduma yako, tunatamani kuwa kama wewe. Nakwambia tamani kuingia mahabusu kwanza ndio uone maana yake. Shujaa msalaba ainuliwe. Yaani unaposema unatamani kuwa kama mimi, unatamani na mapito ninayopitia. Shujaa msalaba ainuliwe. Ikafika, nakumbuka nilisukumizwa mle kwenye mahabusu, ilikuwa saa 2 usiku. Nimeimba, nimeomba. Kufika saa 8 za usiku, mlango ule ukasukumwa tena, pum. Tukasikia kule nje, humu kwenye hii mahabusu kuna mahabusu Mtanzania mwanamke anaitwa Sabina Gereja. Na ujue nilivyoingizwa mahabusu, pasi yangu ya kusafiria nimepokonywa, si nishakuwa mfungwa na ngoja kupelekwa kufikishwa mahakamani kukicha. Huyo mahabusu anaitwa Sabina Gereja ni Mtanzania, ni mwanamke, atoke nje. Haleluya. Nikaanza kusukuma watu pale, sukuma, sukuma. Wakaanza kushtuka, he, ni wewe? He, ni wewe? Mimi sasa sisemi, natafuta tu njia ya kutokea huko nje, maanake pameshona mpaka mlangoni. Nikawakanyaga mimi nikatoka kule nje kwenye mlango pale mlangoni, nikakuta askari wa jeshi la Ivory Coast. Sio tena wale askari wa uhamiaji wa uwanja wa ndege, askari wa jeshi wa Ivory Coast. Yaani kama kwa Tanzania ukutane na nani, askari wa JWTZ umewakuta pale, jeshi la wananchi. Walikuwa askari wanne wenye vyeo vikubwa. Tunawatambua askari vyeo kwa kuangalia mabega. Vijana hapa kina Engineer Rogers Ngatale wangekuambia mabega yao yalikuwa yamechafuka. Wana mabega yamechafuka si kawaida. Wakaniuliza, he, we ndio Sabina Gereja? Nikamwambia ndio. Wakasema kwanza chukua pasi yako ya kusafiria. Wakanirudishia.
Wakasema, Pili, serikali ya Ivory Coast inakuomba msamaha. Serikali ya Ivory Coast inakuomba msamaha kwa usumbufu. Umewekwa mahabusu kwa uonevu. Haikuwa halali wewe kuwekwa mahabusu. Kwa hiyo serikali inakuomba msamaha na tumeagizwa tukutoe mahabusu, tukupeleke kwenye hoteli. Serikali italipia hiyo hoteli mpaka utakapopata ndege ya kuendelea na safari yako kwenda Senegal. Utufuate. Nikaambatana nao. Nilikuta magari matatu yale ambayo yanatumika kwenye ikulu ya rais wa nchi. Hata ya hapa unayajua yalivyo. Wakanielekeza kuingia kwenye gari lililokuwa katikati. Nikaingia kwenye gari la katikati. Kwa hiyo mbele kuna gari, nyuma kuna gari. Na mle nilimoingia nina askari kushoto kwangu, nina askari kulia kwangu. Aliyechafuka mabega. Na nielewa, aliyechafuka mabega. Safari ikaanza. Yaani ni msafara wa mkuu wa nchi. Lile gari la mbele linapiga king'ora. Haleluya. Tukafika kwenye hoteli fulani. Nikiangalia wanaoshuka kwenye gari la mbele nao ni wamechafuka mabega. Gari la nyuma wanashuka wamechafuka mabega. Nasindikizwa mpaka kwenye mapokezi ya ile hoteli. Yule mtu wa mapokezi anaambiwa huyu ni mgeni wa serikali. Hakikisha anakaa kwa utulivu bila kusumbuliwa. Tutapiga simu kumjulisha lini ndege yake inakuwa tayari, halafu tutakuja kumchukua na kumpeleka uwanja wa ndege aendelee na safari. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nikalala pale, asubuhi nikapewa mlo, baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa watakuja kunichukua majira ya saa 6, ndege itakuwa tayari ya kuelekea Senegal. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Utaratibu ukawa ule ule wa usiku. Magari matatu, la mbele linapiga king'ora, mkuu wa nchi. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakueleza nini leo katika taa ya miguu? Yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Sikutoka mle maabusu kwa matusi ya kuitukana serikali ya nini ya Ivory Coast. Niliomba, nilimsifu Mungu. Katika ile adha ya maabusu niliomba na kumsifu Mungu. Kwa nini leo maombi yasifanye kazi ya kuwakamata akina Yona? Shujaa wa msalaba inuliwe. Ikiwa maombi yana uwezo wa kutikisa. Nimeshuhudia maabusu niliyokuwemo kwenye nchi ya kigeni ikitikisika na milango ya maabusu ikafunguka, nikawekwa huru tena kwa heshima kubwa, nikasindikizwa kama nilivyokueleza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maombi yana uwezo wa kutikisa. Lakini pia ukiangalia wanafunzi wa Yesu, kitu cha pili na kueleza, wanafunzi wa Yesu hawakumwomba Bwana Yesu awafundishe namna ya kutenda miujiza au awafundishe namna ya kuhubiri. Walimwomba kitu kimoja tu, Bwana utufundishe kusali. Maombi. Nataka uone umuhimu wa maombi. Waliotutangulia kumwamini Yesu hawakuomba wafundishwe namna ya kuhubiri. Hakuna mwanafunzi aliyemwambia Yesu, Bwana sasa wewe ukiondoka, make tunakuona ukifundisha na kuhubiri, tufundishe namna ya kufundisha neno lako na kuhubiri. Hakuna. Wanaomba wafundishwe namna ya kuomba, wafundishwe namna ya kusali. Tunalikuta hilo, utasoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 11, Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza. Unawakuta pale wanafunzi wa Yesu wanasema, Bwana utufundishe kusali. Hawaombi kufundishwa kutenda miujiza. Hawaombi kufundishwa namna ya nini, ya kuhubiri au kufundisha neno. Wanataka kujua namna ya kuomba. Mpaka hapo lazima ujue kwamba maombi yana umuhimu wa kipekee. Ni silaha ya kipekee. Shujaa wa msalaba inuliwe. La tatu, hata ukiwaangalia wanafunzi wa Yohana, Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Biblia inatuambia katika Luka 11:1, hiyo hiyo Luka 11:1, kwamba wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na wao walimwomba Yohana Mbatizaji awafundishe namna ya kuomba, namna ya kusali. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu wanamwambia, Bwana utufundishe kusali kama ambavyo Yohana Mbatizaji amewafundisha wanafunzi wake. Hakuna anayeomba kufundishwa namna ya kuhubiri. Wanaomba wafundishwe namna ya kusali. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mtume Paulo anatuagiza kufanya bila kukoma ni kitu gani? Ni kuomba. Nimezungumzia hili mwanzoni mwa somo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Tunasoma ombeni bila kukoma. Ndio kitu ambacho kinaagizwa kifanyike bila kukoma, ni maombi. Mpaka hapo lazima uone umuhimu wa nini? Wa maombi. Yesu ilipofikia muda wake wa kulitimiza kusudi lililomleta duniani, muda wake wa kukamatwa, akiwa katika bustani ya Getsemane. Ukiangalia Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 36 hadi wa 38. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 36 mpaka 38. Lakini pia Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 14 mstari wa 32 mpaka 42. Marko 14 mstari wa 32 mpaka 42. Yesu anawaomba wanafunzi wake katika bustani ya Getsemane kitu kimoja tu, wamsaidie kusali, wamsaidie kuomba. Ukisoma hayo maandiko yanakuambia jinsi ambavyo Yesu aliwaambia kaeni hapa muombe. Yeye akaenda mbele umbali wa kutupa jiwe, akaomba kwa saa nzima. Anarudi anakuta wamelala. Anawaambia mkuweza kuomba nami hata saa moja tu. Yesu hajasema kwamba Petro, mmeshindwa kuniletea maji ya kunywa mwenzenu jamani. He? Yohana maana alienda na wale watatu, huwa anawaita tatu bora za Bwana Yesu. Petro na Yakobo na Yohana ndio alienda nao, wale wengine amewaacha kule nyuma zaidi. Anawaambia hamkuweza kuomba nami, hamkuweza kukesha nami hata saa moja tu. Alitaka maombi. Yesu kwenye bustani ya Getsemane alipoanza kuonyeshwa mkanda wa mateso yake, kiasi kwamba anaomba mpaka jasho linakuwa linatoka damu. Harudi kwa wanafunzi wake akawauliza au akawalalamikia kwamba Petro, yani hili lisaa lote hili ukunikimbizia hata maji ya uhai. Yohana, hujaniletea hata Sprite. Haombi maji, anaomba maombi, anataka maombi. Shujaa msalaba inuliwe. Umuhimu na uweza wa maombi. Yesu mwenyewe alijua kwamba kama kuna kitu cha muhimu ni maombi. Ndio maana anawaambia ile mara ya mwisho alipowarudia akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maombi yana uweza, maombi yana umuhimu mkubwa. Mwingine tumekwisha kuona. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Lakini hata Petro alipokuwa gerezani, kanisa lilifanya nini? Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12 inaelezea kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Habari ya Petro ameshakamatwa, amewekwa gerezani kwa sababu ya kumhubiri Yesu Kristo. Tunaona kwamba kanisa lilifanya maombi. Kanisa liliomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Hatuoni kanisa likikata rufaa. Kanisa litafuti mwanasheria kuandikia rufaa kwamba Petro aachiliwe.
Shujaa msalaba ainuliwe. Kanisa haliendi kwa serikali kusema mmemwonea Petro. Kanisa haliendi mahakamani kuomba ushauri wa namna ya kuandika rufaa. Haiendi kwa wakili yeyote. Kanisa liliomba kwa bidii. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Soma Matendo ya Mitume sura ya 12. Maombi ni kitu pekee ambacho kanisa lilijikita kufanya kwa ajili ya Petro akiwa gerezani. Walikuwa na mambo mengi wangeweza kufanya, nimekutajia. Wangeweza kukata rufaa, wangeweza kwenda kuiomba serikali, jamani mbona mmemwone. Tumesema hivi, operation kamata kamata kina Yona tutawakamata kwa maombi. Tutawakamata kwa maombi. Maombi yana uweza mkubwa wa kupenya. Maombi yana uweza wa kwenda mbali kokote kule. Ukiwa umekaa hapo hapo, ukiwa umesimama hapo hapo, wewe unatuma maombi, Yona anakamatwa, anatupwa baharini. Shujaa msalaba ainuliwe. Kanisa likaomba kwa bidii, halikuandika barua ya rufaa. Shujaa msalaba ainuliwe. Paulo aliliomba kanisa limfanyie kitu kimoja tu na yeye alipokuwa gerezani. Ukisoma Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9 na Wakolosai 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakolosai 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Paulo analiomba kanisa limfanyie nini? Maombi. Haliambii kanisa, jamani, hebu angalieni angalieni huko hakuna mnayemfahamu aje nifungulie. Maombi. Anasema mniombee. Nataka leo kupitia Taa ya Miguu uanze kupata uelewa wa umuhimu wa maombi. Shujaa msalaba ainuliwe. Na tumesoma kwa habari za Yesu Kristo. Kitu pekee ambacho Yesu anafanya kwa habari yetu sisi, ana vitu viwili anafanya kule mbinguni. Kwanza anatujengea makao, lakini yu hai ili atuombee. Tumeshasoma katika Waebrania 7:25, lakini pia ukisoma Warumi 8:34, Biblia inakuambia kwamba Yesu yuko kuume kwa Mungu Baba akifanya maombi. Pale mkono wa kuume wa Mungu Baba, Yesu anafanya nini? Maombi. Anaomba. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo uliposikia Taa Miguu inatangaza operation kamata kamata kina Yona, sijui uliwaza nini? Iko silaha moja tu itakayowakamata kina Yona na kuwatupa baharini, ni maombi. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakumbuka wakati fulani pale barabara ya Kitope mjini Morogoro, nilikuwa na biashara pale. Sasa wakati nikiwepo pale kwenye biashara yangu, kuna mtu alikuwa anapita kwenye ule mtaa, mkononi ameshika Biblia, lakini kazi yake yani mkononi ana Biblia, lakini anapopita kwenye ule mtaa, sasa sielewi alikuwa anapita mitaa mingapi, lakini ninachojua ule barabara ya Kitope alikuwa akipita kila siku. Ameshika Biblia mkononi, lakini anamtukana Yesu Kristo matusi ya nguoni. Anatukana kweli kweli. Mkononi ana Biblia. Alafu anahimiza vijana kujihusisha na madawa ya kulevya na kuambia ni wasisikilize kitu chochote kile, wao wajikite kwenye kuvuta bangi sijui nani. Yaani anafanya hivyo kila siku, anapita pale. Mimi ikanikera sana. Nikasema yamkini huyu mtu kwanza ni kwazo, ni sumu kwa jamii, na vijana wanamsikiliza anavyoambia kwamba yani wasijali sio maelekezo gani wao, anayeweza kuvuta bangi avute, anaweza. Alafu sio kwamba alikuwa kichaa, ni mtu na akili yake tu nzuri. Wakati huo niliokuwa namfahamu mimi, ana mke na mtoto mmoja, ana akili yake nzuri ila akawa anafanya hivyo.
Nikasema nimechoshwa na matusi ya huyu mtu anavyomtukana master wangu, alafu huku ameshika Biblia, sio ana maana gani? Nimechoshwa jinsi anavyomwaga sumu kwenye jamii, hasa vijana. Nimechoshwa. Nikaingia kwenye maombi. Hayo maombi nilikuwa ninaisemesha ardhi. Halo? Somo la leo linasema yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Leo ni sehemu ya kwanza. Nikaingia maombi kuisemesha ardhi ya barabara ya Kitope. Nikawa ninaiambia ardhi, sikia e ardhi ya barabara ya Kitope Morogoro, katika manispaa ya Morogoro, kuanzia leo anza kusikia kichefuchefu. Mkimwona, maana niuliza na jina lake linafahamika, mkimwona fulani anapita, wewe ardhi ya Kitope Road, ukimwona fulani anapita, sikia kichefuchefu, mumtapike. Kwa maana kwamba mkataeni huyu mtu asikanyage ardhi ya Kitope. Mimi nimechoshwa, maana mimi nakuwepo pale Kitope kila siku kwa ajili ya biashara. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa nikaisemesha ardhi, nikafanya maombi ya kuiamuru ardhi, yani ardhi ikimwona yule mtu anaanza kukanyaga ile eneo, ardhi isikie kichefuchefu, imtapike, imkatae, asipite tena pale. Nilifanya hayo maombi, sikuchoka. Nadhani niliomba kwa miezi miwili. Siwezi hata kusema nilikuwa naomba mara ngapi kwa siku, lakini kwamba likinijia tu naamrisha ardhi. Madam niko pale kwenye biashara, kazi yangu ikawa naamrisha ardhi ya barabara ya Kitope isikie kichefuchefu, ikimwona yule isikie kichefuchefu, imtapike. Baada ya takriban miezi miwili ya maombi, siku hiyo ninafika kwenye sehemu yangu ya biashara kama kawaida, nikagundua kwamba kuna vikundi vikundi vya watu. Ha? Barabara ya Kitope, kama unatokea huu upande wa soko kuu unaenda hospitali kubwa, unaenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, barabara ya Kitope ni ile ambayo iko tu baada ya kuvuka lile daraja, mkono wako wa kulia. Eneo lile mashuhuri kwa wenyeji wa Morogoro linaitwa eneo la Shan Cinema. Kwa hiyo pale sasa nikakuta pale baada tu ya daraja watu wamekusanyika makundi makundi, kushoto na kulia. Nikakata kona yangu naenda kwenye sehemu yangu ya biashara, barabara ya Kitope. Ile barabara ya Kitope nayo ndio imejaa kweli kweli watu, lakini watu wamesimama makundi makundi, ni kama kuna kitu wananong'ona. Usawa wa biashara yangu pia nilikuta kundi la watu, tukasalimiana. Nikamwambia jamani, mbona kama hapa mtaani leo kuna sintofahamu, kuna nini? Wakasema Sabina, iko hivi, ule upande wa pili wa daraja pale unapopita, yani kule yani upande wa mto ule, si kuna ule mti huko hivi na hivi, si unaujua ule mti unaonekana tu ukipita barabarani? Nikamwambia unaonekana. Anasema wewe kwa sababu umekuja hapa na gari hungeweza kuona. Yule mtu aliyekuwa anapita hapa anamtukana Yesu Kristo na Biblia mkononi, anahimiza vijana wavute bangi, amejinyonga, mwili unaning'inia pale, polisi wanasubiriwa kuuchukua. Shujaa msalaba inuliwe. Maombi. Nilifanya maombi kuiamuru ardhi imkatae, kuiamuru ardhi isikie kichefuchefu. Kichefuchefu cha ardhi kikapelekea yule mtu kujinyonga, na ndio ukawa mwisho wa mtu kupita pale anamtukana master. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninakwambia hivi, yaone maombi katika uweza wake na umuhimu wake. Ndio maana tunapohimiza operation kamata kamata kina Yona, silaha yetu ni moja tu, ni maombi. Akina Yona tutawakamata kwa maombi na tutawatupa baharini, halafu bahari itatulia, itakuwa shwari, hakutakuwa na tufani na merikebu yetu Tanzania haitavunjika. Tutasafiri kwa amani na kwa utulivu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo lililosema yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Sehemu ya kwanza ya somo lililosema yaone maombi katika umuhimu na uweza wake. Tutakapokutana tena panapo neema ya Mungu, tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni Engineer Rogers Ngatale ambaye leo amesimamia kipindi, lakini pia ndiye amekuwa nyuma ya kamera yetu, na mimi uliyekuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja tunasema Maranatha, Bwana anarudi.